Anajua.
It says, "Before I formed you in your mother's womb,
Inasema kabla sijakuumba katika ndani ya tumbo ya mamako nimekujua, na tena nikakuumba na nguvu.
I knew you, and I created you with a purpose." To before a man is created,
So kabla mwanadamu hajaumbwa,
there is a purpose and a plan from God.
ni kusema kuna hatima na mapenzi ya Mungu juu yake,
But to be able to accomplish that purpose,
lakini kuyatimiza mapenzi hayo inahitaji utakatifu.
it takes purity. Hallelujah.
Amena.
Because once destiny fails,
Kwa sababu wakati hatima anaposhindwa, Mungu hakuwa anamtambua mwanadamu.
God doesn't recognize a man. The Bible tells us in Revelations that Jesus says to these people,
Maandiko yanasema katika Ufunuo wa Yohana, Yesu akasema juu ya watu hao, akasema wale walio mbele zangu,
"Go from before me, because I never knew you."
eti ondoka mbele zangu, maana sijawahi kuwajua.
The same God that created us,
Ni kusema Mungu ametuumba.
the same God that made us,
Ni yule Mungu ambaye aliyetuumba.
is saying, "I never knew you."
Ndio anasema sijawahi kujua.
Why would God say that?
Ni kwa nini kinafanya Mungu aseme sijawahi kujua?
Because before I formed you in your mother's womb,
Ni kusema wakati kabla hajatuumba ndani ya tumbo za mama zetu, amekuumba na hatima.
I created you with a purpose. So the version of God, the version God knows of you,
So ni kusema ule utu ambao Mungu anakujua juu yako, so ni lazima utimize ile utu wako.
you have to accomplish that version of yourself. The Bible tells us the story of a man named Gideon.
Maandiko yanasema kuhusu mwanaume ambaye anaitwa Gideon.
And Gideon was hiding from his enemies.
Gideon alikuwa akijificha mbali na maadui zake.
And when the angel came and spoke to Gideon,
Wakati malaika alipokuja akiongea na Gideon, akamuita mtu mjasiri.
he called him a mighty man. How was he a mighty man if he was hiding?
Ni namna gani angeitwa mjasiri wakati amekuwa amejificha?
Because God was speaking to the Gideon
Yaani Mungu alikuwa anaongea na Gideon,
from the lens of him accomplishing God's purpose.
yaani katika njia ya kutimiza mapenzi ya Mungu.
So when God looks at you,
Wakati Mungu anapokutazama,
he knows the version of you he created you to be.
so anajua utu ambaye alikuita ili uwe.
So until you become that person,
So mpaka ukuu uwe ule mtu ambaye Mungu aliyekufanya katika siku la hukumu, so namna gani Mungu anaweza kukutambua?
on that day of judgment, how can God recognize you? But your destiny
Lakini hatima yako haiwezi kafikiwa kama hauna utakatifu.
cannot be reached if you do not have purity. Let's listen to a story of a man named Samson.
Acha tusikie kuhusu historia ya mtu ambaye anaitwa Samson.
He was the only man to ever be born with superpowers.
So alikuwa ni mtu ambaye aliumbwa na nguvu.
He was super strong from the time he was very young.
Alikuwa na nguvu kamili. So kutokea kipindi angali mtoto.
Now the question is, where did his strength come from?
So lakini swali hiko hii, eh?
Where did his strength come from?
Nguvu zake zimetoka wapi?
A lot of people think Samson's strength came from his hair.
Watu wanafikiri kwamba nguvu zake zilikuwa juu ndani ya nywele zake.
That was a symbol of where his strength came from.
Lakini hiyo ni kitambulisho ya nguvu zake.
His strength came from his covenant with God.
So lakini nguvu zake zimetoka katika agano pamoja na Mungu.
The promise between God and Samson
Ni kusema yani magano katikati ya Samsoni na Mungu ilikuwa ni chemchemi ya nguvu zake.
was the source of his strength. And then his hair
Na nguvu zake na nywele yake ilikuwa ni utambulishi wa ile magano.
was a symbol of that covenant. So when Samson failed, when Samson failed,
So pale wakati Samsoni aliposhindwa,
we think it started when he was with Delilah.
tunajua watu wengi wanafikiri kwamba alianzia wakati alikuwa na Delila.
The Bible tells us in the book of Leviticus
Lakini maandiko yanasema katika kitabu cha Walawi,
that a Jew
kama Myahudi
was not permitted to touch a dead animal.
hawakuwa wanaruhusiwa kugusa mnyama ambao amekufa.
But before Samson was ever with Delilah,
Lakini kabla ya Samsoni amekuwa na Delila,
before his hair was cut,
kabla ya nywele yake kukatwa, aligusa mnyama ambaye simba alikuwa amekufa.
he touched a dead lion. And furthermore, he ate the honey from that dead lion.
So zaidi hapa akakula asali iliyo ndani ya mnyama huo.
So he had defiled himself.
So kwa hiyo akajichafua.
He was no longer pure.
Kwa hiyo hakuwa tena mtakatifu.
After you lose your purity,
Wakati unapokosa utakatifu wako, ni rahisi sana kwako wewe kuanguka ndani ya dhambi.
it is easy for you to fall into sin. It is easy for you to fall into sin.
Ni rahisi sana wewe kuanguka ndani ya dhambi.
If you don't prioritize your purity,
Kwa hiyo kama Ambacho kitafanyika ili uamkemo, kwa sababu hauna tena utakatifu tena.
Because you no longer have purity. There is a power in purity.
Lakini kuna nguvu ndani ya utakatifu.
Yesterday, me and the youth, we had fasting and praying.
Jana tulikuwa na mafungo ya vijana,
And as we were praying and speaking about the word of God,
na wakati tulikuwa tunaomba tukiongelea maneno ya Mungu,
we talked about the 4 points to powerful prayer.
tulisema yani vipengele vinne ya maombi ambayo yana nguvu.
And one of them was being pure.
Yani na kipengele cha kwanza kilikuwa ni kuwa mtakatifu,
It was being a person that is pure before the eyes of God.
ni kukuwa mtakatifu mbele za Mungu.
So if you're not pure,
So ni kusema kama hauko mtakatifu, so namna gani unajitegemea kusikilizwa na Mungu?
how do you expect yourself to be heard by God? Let's read the Bible and finish off.
Acha tusome neno ili tumalize.
Let's read Leviticus chapter 22.
Tuangalie kitabu cha Walawi
Chapter 22,
sura ya 22
verse 20 to 21.
mstari wa 20 na 21.
Leviticus chapter 22, verse 20 to 21. I read in Jesus' name.
Amen.
20. Do not bring anything with defect, because it will not be accepted on your behalf. 21. When anyone brings from the herd or flock a fellowship offering to the Lord to fulfill a special vow or as a fee with offering, it will be without defect or blemish to be accepted. Let us hear it.
Reka dusome izina rya Yesu Kristo.
Amen.
Igitabo c'Abalewi 22, turahera ku murongo wa 20 kugeza kuri 21. Ndasoma izina rya Yesu Kristo.
Amen.
Ariko igifise agasembwa cose ntimuze mugitange, kuko kitazokwemerwa ko mushikanye. Umuntu wese azotanga ikimazi c'ishimwe akakimpa jewe Uhoraho ngo ashitse isezerano ryiwe, canke kikaba ico atanze avyigombeye, ariko ico akuye mu busho canke mu mukuku kize kibe ciza kugira ngo cemerwe, ntihaze hagire agasembwa kibonekako. Imana idufashe.
Amen.
Amen.
God is saying here,
Mungu anasema hapa, wakati unapoleta sadaka kwangu
if you bring an offering to me and it is not perfectly pure,
na wakati haikutakaswa ama haiko safi, sitakubali.
I won't accept it. How does this relate to us?
Namna gani haya yanaambatana na sisi?
In Romans chapter 12 verse 1,
Waroma 12 mstari wa kwanza
it says, give your bodies as a living sacrifice,
inasema itoeni miili yenu kama sadaka iliyo takatifu, ambaye ni takatifu na inayopendeza Mungu.
holy and pleasing unto the Lord. God just told us in Leviticus
So hapa katika Walawi Mungu ameshasema wakati utakapotoa sadaka ambaye sio takatifu haikubaliki mbele za Bwana.
that if you give an offering that is not pure, it is not accepted before God. So if you give your body as a living sacrifice
Kwa hiyo utakapopana mwili wako kama vile sadaka iliyo takatifu, wakati sio takatifu, namna gani kisi Mungu anaweza kuipokea?
and it is not pure, how can God accept it? Will God accept that offering?
Je, Mungu anaweza kupokea sadaka hiyo?
There is no way God will accept that offering, because power in purity is necessary.
Hakuna kisi Mungu anaweza kupokea sadaka hiyo, kwa sababu nguvu katika utakatifu ni kitu cha muhimu sana.
The power of purity is essential.
Maana nguvu katika utakatifu ndio yani kitu ndio center yetu.
If you don't fight for your purity,
Kwa sababu kama upiganishi na utakatifu wako, lakini unapiganisha kwa ajili ya huduma, huko unapoteza muda wako.
but you fight for ministry, you are wasting your time. If you don't fight for your purity, but you're fighting for the choir not to die,
Kama upiganishi kwa ajili ya utakatifu wako, unapiganisha kwa ajili ya kwa ili sikufe, huko unapoteza muda wako.
you're wasting your time. If you do not fight for your purity,
Kwa kama upiganishi utakatifu wako, lakini unapiganisha kanisa ili sikufe, unapoteza muda wako.
but you fight for the church not to die, you're wasting your time. Because your purity comes first.
Kwa sababu utakatifu wako ndio ya muhimu sana.
Before you were called by God
Kabla hujaitwa na Mungu kuenda katika ulimwengu na kufanya mitume,
to go out into the world and to make disciples, you were first called to Jesus, and he said, follow me.
umeitwa kwanza kwa Yesu, akasema nifuate.
So if you don't know that you're following Jesus properly, why are you going to make disciples?
Kwa hiyo kama hujui kama unamfuata Yesu, je, namna gani unaweza kufanya mitume?
If you don't know that you're following Christ properly,
Kama haujui unamfuata Yesu, so nguvu katika utakatifu.
the power of purity. If you think you're walking in your destiny,
Wakati ukishafikiria unatembelea katika hatima yako, wakati hauna utakatifu, haijalishi chochote.
but you don't have purity, it doesn't matter. Because at the end of the day, when you're standing before God,
Kwa sababu mwisho wa yote, utakaposimama mbele za Yaani swali itakuwa ni hili.
How many times did you sing at church?
Ni mara ngapi uliimba kanisani?
How many times did you preach and people listen?
Mara ngapi ulihubiri na watu wakasikia?
It's going to be a question of purity.
So itakuwa ni swala kuhusu utakatifu.
Were you pure?
Je, ulikuwa mtakatifu?
Were you a pure living individual?
Ulikuwa mtakatifu katika watu?
Until you can say that,
Mpaka utakapojibu hayo.
stop wasting your time doing other things.
So kwa hiyo acha kupoteza muda kufanya mambo mengine.
For the young people here,
Kwa vijana ambao wako mahali hapa.
the Bible tells us the story of a man named Joseph.
Maandiko yanasema kuhusu kijana ambaye anaitwa Joseph.
Joseph was a man that prioritized his purity.
Joseph alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anamjali Mungu sana.
Potiphar's wife,
Potiphar, mwanamke wa Potiphar,
his boss's wife,
yani ni bosi wa Yosefu.
she came to him and she wanted him.
Alikuja akamtamani Joseph.
She wanted to commit sins with him.
Akatamani kufanya dhambi na yeye.
It would have defiled Joseph. Kwa
Kwa hiyo Joseph angefanya hayo, angemchafua.
So what did Joseph do?
Lakini kitu gani Joseph alifanya?
He ran away.
Alikimbia.
He ran away from being defiled.
Alikimbia ili asijichafue.
He ran away from losing his purity.
Alikimbia ili asipoteze utakatifu wake.
Because he understood his power.
Kwa sababu alielewa nguvu.
He understood his favor from God.
Alitambua ile favor mbele za Mungu.
It came from his purity.
Ikaanzia katika utakatifu.
Have you lost your purity?
Je, umeshapoteza utakatifu wako?
Have you lost your purity as a believer?
Unapoteza utakatifu wako?
There is still hope.
Lakini pangali matumaini.
There is still hope.
Pangali matumaini.
While you're still alive, there is hope.
Kwa sababu ngali hai, pangali matumaini.
Because the Bible tells us, if you repent your sins to God,
Maana maandiko yanasema utakapotubu dhambi zako mbele za Bwana, yeye ni mwaminifu atakusamehe.
He is faithful to forgive. He put it on his own faithfulness.
Pardon?
He put it on his own faithfulness.
Akasema katika uaminifu wake.
His own faithfulness.
Katika uaminifu wake.
And he said, if you come to me and you repent of your sins, I promise you I will forgive you.
Akasema, ukiija mbele kwangu unakutubu dhambi zako, na kuahidi nitakusamehe, na kuahidi nitakufanya kwa mtakatifu.
I promise you I will make you pure. If you have lost your purity, come back to that place of the altar.
Utakapokosa utakatifu wako, rudia katika ile madhabahu.
If you have lost your purity, come back to the cross, because there is still hope of salvation.
Kama ushakosa, rudia katika msalaba. Kaa, kwa sababu mara pangali matumaini ya wokovu.
There is still hope of becoming pure.
Pangali matumaini ya kuwa mtakatifu tena.
Once you lose the power of purity,
Wakati utakapokosa nguvu za utakatifu, unakosa mambo yote.
you have lost everything. If you have anointing, it doesn't matter, because you go with your anointing to hell.
Unaweza kuwa na upako, haimaanishi chochote. Unaweza kwenda kuzimu na huo upako wako.
You may have gifts, but it doesn't matter, because you will take your gifts with you and you will go to hell.
Unaweza kuwa na vipaji, lakini haijalishi chochote. Mungu atachukua kipaji chako na utaenda kuzimu.
But if you have purity with nothing else,
Lakini utakapokuwa na utakatifu kuliko mengine yote, utakapokuwa na urafiki pamoja na Bwana, hayo yatakupeleka mbinguni.
if you have relationship with God and nothing else, that will take you to heaven. Imagine without a gift,
So ujiulizie kabla,
without having talents, if I have a relationship with God that teaches me to be pure, then I can enter heaven.
bila kuwa na kipaji chochote, ni kuwa na urafiki na Yesu akinifundisha kuwa mtakatifu, then nitafika mbinguni.
Then I want to be a person with purity.
So
I want to be a person with purity.
natamani kuwa mtu ambaye na utakatifu.
I would rather have purity
Natamani kuwa na utakatifu
than to be able to sing.
ili nisitende dhambi.
I would rather have purity
So ninatamani ni bora niwe na utakatifu
more than I want to be able to sing.
kuliko jinsi natamani kuimba,
More than I want to be able to preach.
kuliko zaidi jinsi ninavyotamani kuhubiri, kwa sababu haja yangu ni kumuona Mungu.
Because I want to see God. I want to see heaven.
Natamani kuona mbingu.
When I'm working in the church, I'm working for a Father that sees.
Wakati niko natumika na kanisa na niko mtumikia Mungu ambaye anaona.
So if I'm unpure,
So wakati siko mtakatifu, Mungu anajua.
God knows. All of you can think Ishi's pure.
So nyote mtasema kama Ishi mtakatifu, lakini Mungu atakaponiona, inamaanisha nini?
But if God sees me and I'm not pure, what does it matter? What do I gain from that?
Kitu gani Mungu nitapokea kwa Mungu?
You will clap for me and then the day I die, you will forget me.
Utalia kwa ajili yangu kipindi nitakapokufa na utanisahau.
Jesus said, fear God
Lakini Yesu akasema muhofu Mungu ambaye anaweza kaua mwili, anakuwa na roho yako.
who can kill the body and then kill the soul. You're here living in your soul, I mean living in your flesh,
Ndio unaishi katika mwili wako, lakini hakutakupiga mikono kila wakati.
and you want people to clap for you every day. When they don't clap for you, you're angry.
Lakini wakati hawakupiga mikono unasikia visirani.
When you're not applauded, you're angry.
Wakati hawakushangilii Kisirani, kwa sababu mawazo yako katika vitu ambavyo havifai.
Because you're focused on the wrong thing. My purpose is not to be seen by men.
So lengo yetu sio kwa kutazamwa na watu, lakini kutazamwa na Mungu.
It's to be seen by God. Hallelujah.
Amen.
The power of purity.
Nguvu katika utakatifu, nguvu katika utakatifu.
The power of purity. If we had enough time,
Tungekuwa na muda wa kutosha,
we would talk about all the different things that stop you from reaching destiny.
tungeongelea mambo mengi ambayo yanakusababisha usifikie hatima yako.
But for today, we'll just talk about purity.
Lakini leo acha tumalizie hapa kuhusu utakatifu.
We'll leave it at purity.
Acha tuishi maisha ya utakatifu.
This is a call from God.
Hii ni wito wa Mungu.
Have you lost your purity?
Je, umeshapoteza utakatifu wako?
Losing your purity doesn't mean you stop coming to church.
So utakapoteza utakatifu wako, lakini hatakusababisha usikuja kanisani.
Losing your purity doesn't mean you stop singing in a choir.
So kupoteza utakatifu wako haisababishi usimamishe kuimba ndani ya kwaya.
Losing your purity is something other people might never notice.
So kwa hiyo unaweza kupoteza utakatifu wako, lakini wengine hawajua.
But you yourself inside of you,
Lakini wewe mwenyewe ndani yako
you are convicted by the Holy Spirit
una confidence na nguvu za Roho Mtakatifu.
that you have lost your purity.
Akikwambia kama ushapoteza utakatifu,
Come back to the one that can give it back to you.
kwa hiyo rudia kwa yule ambaye anaweza kukupatia utakatifu tena.
You won't get your purity from coming here.
Hautapata utakatifu wa kuja hapa.
You will get your purity from going to Jesus.
Utapata utakatifu wako wa kuja kwa Yesu Kristo.
You will get your purity from going to Jesus.
Utapata utakatifu wako wa kuja kwa Yesu Kristo.
Come back to the cross where the blood was poured out.
Rudia katika msalaba, mahali kwenye damu ilikuwa ilipomwagika.
The one who died for you was not me.
Yule ambaye alikufia sio mimi.
The one who died for you is not your pastor.
Yule ambaye amekufia sio pastori wako.
The one who died for you was Jesus.
Yule ambaye alikufia sio.
So when you sin, run to him.
So wakati unapotenda dhambi mkimbilie yeye.
People are so concerned about even if I sin, as long as people don't know.
People, watu wengi wanasema wakati unapofanya dhambi haijalishi, mwezi hakuna haja maana watu hawajui.
But the one you're working for,
Lakini yule ambaye unamtumikia,
the one whose opinion really matters,
yule ambaye mawazo yako ni ya muhimu kwake,
the final judge,
yule ambaye ni mhukumu wa mwisho,
the one who has the final say upon your life,
yule ambaye atahukumu maisha yako, anaona mambo yote.
he sees all things. This is a call to purity.
Hayo ni wito wa utakatifu.
Amen.
Amen.